So hii ni hospital ya Mkondo ambako tulikuwa kwa sasa, tunataka tujielekeze Byabakora.
We are working with you for a better future.
Kambi ya Kyaka tuko mzone ya Byabakora, tunatembelea chini ya store ya Byabakora. Hii ngambo ndo inaitwa Byabakora selo ya ine.
Ni nzuri.
Na wewe ni mkimbizi Mkongomani?
Ni mkimbizi Mkongomani,
Ulitokea Kongo fasi gani?
itokea Bwito Bishusha.
Bwito Bushush.
Bishusha
Ni mu Nord Kivu tu?
ni Nord Kivu,
Okay. Kwa sasa mkambi ya Kyaka uko na miaka ngapi?
na miaka 5.
Miaka 5.
Tokea Rutshuru Bulamba.
Rutshuru Bulamba. Kwa sasa hapa Kyaka uko na miaka ngapi?
Niko na miaka karibu 6 hapa.
Uko mkimbizi Mkongomani. Ulitokea Kongo fasi gani?
Kinyandoni.
Kinyandona. Ni mu Nord Kivu?
Eh?
Mgini iko fasi gani?
Hiyo ni fasi tu saa fasi ingine.
Ni Rutshuru, ni Kiwanja, ni sehemu gani?
Ah ah. Rutshuru iko mbali tena.
Ni ngambo za Bunagana?
Ngambo za kiwanja.
Kiwanja. Okay. Hapa Kyaka muko na miaka ngapi?
Miaka ngapi?
Tangu mufike hapa.
Hata naweza na mwaka.
Mwaka haya yaisha. Mungali nafika? Okay. Muku.
Familia ninayo, nina mke na watoto 5.
Okay. Unajishughulisha na kazi gani ya maisha?
Kazi ninayo ni sana sana ninaendaka mubataka njoka, ni kazi ya mikono tu, maana tulifika humu tuliwahi soma kidogo, lakini hatukupata bahati ya kumaliza. Na sasa tulifika humu tukakutana vitu haviko vyepesi kupata kazi, basi tukaikala vile.
Niko na watoto, niko na kilema ndani ya nyumba.
Okay. Na mnaishi tu mwa hii nyumba?
Kwa hapa.
Tulipitia Matanda.
Munipitia Matanda. Kisha Matanda ikabaleta huko. Yuwe nikabaleta huko.
Ilitubeba kule Bujubuni.
Ilibabeba Bujubuni. Kisha Bujubuni ndio bakabaleta huko. Sasa hapa mnaishi mwa hii nyumba. Okay. Kukula mnakulaje? Mnapata hai chakula na mungali ba mupya?
Tunakula bietu.
Mnakula bien. Mnapokea pesa au chakula?
Hatuanza pokea.
Amwe pokea, yani mungali ba mupya mupya.
Magumu ninayo kwa ile miaka 5. Tuna watoto hapa hawawezi kusoma, ile ishakuwa magumu kwetu, maana na wakati banaenda soma, atasoma, lakini mtoto anaenda fika somo la 4 haezi weza kuandika na jina lake. Najiuliza sasa, hili masomo wanashughulika na wanafunzi wala unakutana ni magumu sana. Ingalau Kongo uliwahi mtoto alikuwa anamaliza somo la pili na anayua andika jina lake.
Hakuna ya mikono sababu sijue soma, niko saa yuma nalimaka tu.
Unafanya kazi ya mlimo. Okay. Shamba unalima ni UN ndio ilikupa?
Fasi walinitunza njo kwenatia tumaharagi ni kwa kidogo me nyumba iko katikati.
Yeah. Okay. Kabisa. Una tofauti gani mko nayo kati ya kule kwenye mlikimbia na hapa kwenye muko mkambi ya Kyaka 2 sehemu ya Byabakora selo ya pili? Muko kuna una amani lakini hauna amani?
Hakuna.
Na vipi manyanyaso fulani saa ya vita na au babandi, ile mambo huko naiona?
Uliiona wakati gani?
Kule kwetu kwaka.
Kule kule Kongo. Hasa huku
Ni usalama wa sécurité, maana kule tulikuwa na insécurité. Donc tofauti tu ni ile kutoka mu insécurité unaingia mu sécurité ya kulala tu, lakini kungambo ya yengine vifaa navyo hakuna kitu.
Magumu gani ambao umeshawaipata hapa mwa hiyo miaka 6 ambayo uko hapa?
Mie niko na magumu ya mingi sana. Magumu yenye nimepata humu, nilifika humu niko nakimbia vita.
Okay.
Nilifika humu na wameua bwanangu, nikakimbilia humu mkanipokea. Kwa na mtoto kilema iko na miaka 15 ana ikala tu fasi moja. Nikawaza ndapata raha, lakini sikupata raha, ningali tu na mateso na magumu ya sana, sababu
Wote ni badogo wako? Okay. Kutoka we ni huyu? Huyu. Kutoka huyu
Wengine walienda na mama.
anaenda na mama. Okay. Sawa, tunashukuru kwa mazungumzo. Naona mko napika chakula mzuri. Hii ndio wanaita chakula gani?
Nyama. Nyama.
Nyama. Mtakula nyie bote ama ni ya kujisha?
Nyakukula.
Ni ya kukula tu. Hii ni kilo ngapi?
Tukuza kukila.
Na sosi. Basi tunashukuru. Okay. Tunashukuru Papa Ja kwa muda wenu na mazungumzo yenu.
Asante.
Asante.
yake babandi munaiwa bya babandi balishakuwa ba mingi humu, bakakuya siko kunyumba, bakakamata mtoto bakamfunga kamba na miguru tena na jinyambiaka kwenye iko, bakamutosha mukinga, bakaenda muficha mukipori.
Asante.
Tulimupataka na ni saa 3 za usiku na namaliza karibu siku 3 na tulimkosa. Chaimana kanipa karatasi nipelekee Elite kumalalamiko. Nilifika kumalalamiko kanipatia karatasi ya kupeleka Bujuburi. Bujuburi karatasi kupata majibu, sababu balikuwa wamemupa kinga, hakupata tena msaada ya ile kinga tena lele turu, sababu aliongea ase sie njo tulichunga kinga mubaya na kitu wanajua babandi balisha tuingilia humu.
Okay.
Basi hivi nikaikara mtoto niko naye pale vile, hana kinga hana kitu gani, ninamkulisha iko na miaka 15. Angekuwa mgari soma nake wabie, lakini saa hii iko tu chini. Mateso yenye mimi nakwambia ninapata ni ile ya kuibiwa. Balikuwa bakaniiba nguruwe mbili zenye balikuwa wametupokelesha DRC.
DRC.
DRC ilitupatia msaada kutujengea mawese wasiokuwa na wabwana wasiojiweza. Sema nikule kale kapesa nikanua nguruwe mbili. Wale wenye mulituza babandi wanakuwa wanaiba zile nguruwe zote ndani ya nyumba, wakanifungia ndani ya nyumba na kifuli. Kabashe kangu wanabeba, na saa hii siko na bashe, nyumba yangu iko na vuya iko huko, nijua hapa niko kwa rafiki yangu.
Kabisa.
Kisha njo mimi nakwambia sina msaada yoyote ama raha yoyote hapa, kwa sababu ninaona ule mlema akishafika miaka 20, sasa niko na 15 ni gari so akafika 20 ni ngari hapa, hayapata msaada ya kumtafutia ginza anaweza tunziwa. Ndarudi naye Kongo, ndakufa naye vile. Wakati mimi najiuliza vile, roho yangu haikwake sawa, siwezi kuambia niko na usalama, sababu tu nipigie nyama mtoto sawa, wewe wapata wewe uko na mandevu uko na burua matako chini kunyamba, mimi napanguza byenye sitaweza, siwezi kula ile chakula nikuwe na raha, sina raha kwangu.
Kabisa.
Mimi naikara naye lakini sina raha. Ningepata hata msaada omwe, naomba Mungu omwe ginzi mlitupokea tu, munazidi kutushururukia tu, munaweza ona kama kile kilema kinaweza pata mtu wa kukitunza fasi ingine, kama humu Uganda vinashindikana, sababu nilishaona kakua saa weye na sitarudiaka Kongo, bilishanishinda Saa hii vita ikakuwa, manake na mimi nakufa nayo. Juu sitaweza kukunyangura wewe ngo nikutie kumugongo. Sitaweza kukubeba kukichwa ngo nikubebe. Ona zile shida za niko nazo.
Kabisa.
Silarake busingizi.
Kabisa.
Nilikimbia mashida, lakini tu shida zinajiongeza. Zinaziongeza sana. Mwe mungetafuta kwenye mimi naweza pata karaha na mie, ama munakibeba na nye munakitunza kuna muna yenu. Juu na mie ni aksida yenye ilinitokelea.
Kabisa.
Sina usalama kabisa, sina.
Okay. Tofauti ya Rutshuru sehemu ulikimbia vita na hapa, tofauti ni gani ambayo umegundua?
Tofauti yenye iko hapa ni juu mimi nalala salama, nilikuwa nalala mkipori, mimi nateseka mukipori bila kukula, tunaenda pata kachakula.
Nalala salama.
Masasi saa inanyamaza, wakati ungaru nakuru megusa limoya tena ganari.
We are working with you for a better future.